Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona hapa bwana watu bado wanazungumzia kuhusiana na issue ya Zuchu. Unaona bwana, kuhusiana na issue ya Zuchu sasa hivi kuonekana kwenye ile video bwana ambayo nimetoka kukuletea, Zuchu bwana akiwa anakata mauno kwelikweli. Na hapa bwana wabongo wamekuja na kuanza kuweka maneno yao kuhusiana na hiyo issue ya Zuchu kuonekana bwana jana, siku ya jana alipiga performance kali sana alipokuwa na Diamond Platnumz, ambapo Zuchu aligeuka kuwa kama dansa wa kwake Diamond Platnumz, jinsi ambavyo mauno alivyokuwa akiyazungusha. Basi watu wengi kweli kweli wamekuja hapa na kuanza kutiririka mambo yao, ambapo watu wanasema Zuchu bwana anakata hivyo mauno ni kwa sababu anajua huyu mwanaume bwana ana competition kubwa, kwa hiyo kila mmoja anatakiwa ajaribu kwa nafasi yake, unajua zile. So Zuchu yeye anapambania nafasi yake, kina Tanasha pia watapambania nafasi zao kwa kutumia mambo yao au staili yao, unajua zile. So Zuchu yeye anakwambia staili yake ni kuhakikisha tu kwamba mwanaume wake anapata mauno ambayo hawezi akaenda kuyapata kwa mwanamke mwingine. Huyu hapa akaja akasema kwamba aliyemuuzia hiyo bukta bro kabla ya leo, kabla ya mechi ya Simba kuisha, apigwe mawe pale Chamanzi. Sema show ni kali sana. Kwa sababu kwamba yani hii Amiga kwenye show ya Dr. Dre aliyofanya mwaka juzi, Quavo ubunifu ni zero kabisa. Kwa sababu kwamba Mondo ubunifu ni zero, brain hamna kitu. Yakaja akasema atavunja kiuno bure na haolewi. Kwamba Zuchu atavunja kiuno bure na haolewi. Kwa sababu kwamba wewe umeolewa ama uko Insta kukashifu wengine. Huyu akaja akasema kwamba utaolewa wewe. Kwa sababu kwamba ukiolewa wewe inatosha. Kwa sababu kwamba utavunja ndoa yako na kiherere ya Insta. Kula bwana wako polepole. Huyu akaja akasema kwamba hawajui wanaume vizuri wewe. Anasema kwamba hivyo visenti unavyomuongaonga ndio kinachofanya awe na wewe kila ila ya nje huyajui. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema Zuchu wa mwaka huu nimemvulia kofia, yani kila kitu anafanya kweli. Nimeamini Marinda yakitoa akili zina, kwamba Marinda akitoka akili zinafyatuka. Do. Yakaja akasema kwamba wewe una marinda kwani? Yakaja mwingine pia akasema kwamba hana tu wowowo maskini. Yakaja akasema lakini haiko kosa, kwamba lakini haiko kosa lake, we mwenyewe uko na wowowo. Yakaja akasema kwamba ila mwenzako yuko na mane na bwana maarufu, wewe uko na nini sasa? Na hatukutambui. Yakaja akasema kwa hiyo tufanye nini? Kwa kuwa hana wowowo, yani wewe bwana na bado. Yakaja akasema sasa wowowo ndo nini? Kuna watu wana mawowowo lakini kama mafurushi ya wizi, lakini wanashindia ugali na chumvi. Anasema kwamba cha muhimu ni nyota. Makalio kwamba makalio akiyataka hata Uturuki anayapata. Yakaja akasema alafu kuna wewe na wowowo lako lakini unanuka shida, hebu lamba majivu kidogo punguze kiungulia. Yakaja akasema watu wenye makasiriko na chuki wanakuja sahihi. Yakaja akasema kwamba hana wowowo kubwa ila anajua kuzitetemesha. Unaona bwana. Yakaja akasema kwamba wewe umeolewa. Yakaja akasema siku hizi wowowo unaenda Uturuki tu, hana haraka nalo. Sasa hivi anatafuta pesa tu kwanza. Kwa sababu kwamba kiuno anacho ila sura ndo kakosa. Kwa sababu kwamba ulivyo ujiamini hata picha ya sura yako huweki, uso mzito kama uji wa mgonjwa, alafu anakuja hapa kumchamba Zuchu. Yakaja akasema nani alisema wameachana hawa? Anasema kwamba hawa wataoana kiutanutani tu. Yakaja akasema hawa watu ni kiki tu kuendesha kazi zao. Yakaja akasema kwamba ila ni kama wamegombana, Zuchu hana mudi kabisa na Diamond Platnumz, only psychologist understand. So huyu hapa anasema kwamba psychologist tu Ndo ataelewa kwamba Zuchu hapo alipo anakata maono hivyo, lakini hana furaha na mwanaume wake. Kwa sasa kwamba unaonekana una msongo wa mawazo na hauna furaha. Please stop projecting yourself through others. Heal yourself first. Yakaja akasema kwamba oya, hebu tuache unafiki aisee, Zuchu kaua humu ndani mamae. Yakaja akasema ila Monde bwana haya bwana. Huyu akaja akasema mara ya sita hii nairudia, tuheshimiane. Huyu akaja akasema kwamba oh, hapa ndio utajua wanaume tunapenda nini. Tanasha Donna Oketch, Hamisa Zaza Boss Ready, tupa kule mapenzi wa uchizi kwa Zuchu akili kwamba Zuchu kill them, akamtagi pale Diamond Platnumz. Akaja akasema kwamba huyu Zuchu kashindikana isee, ana uno la uzazi cheki linavyozungushwa, anaonekana mtamu sana huyo binti, si bure. Akaja akasema kwamba aliyeona chupi nyeupe kama mimi naombeni tujuane, kwa sababu kwamba mpaka avunjike ndo aseme. Mwingine pia akaja akasema kwamba imekuwaje tena jamani, hivi ndo vitu Quavo alikuwa hapati kwa iPhone 12. Anasema kwamba anavipata kwenye Motorola. Anasema kwamba kono la tembo kwamba bwana hivi vitu Diamond Platnumz alikuwa havipati kwa iPhone 12, anavipata sasa hivi kwa Motorola, kono la tembo. Hii akaja akasema kiuno anacho jamani, mi hapa ningeshalala kwamba mi hapa ningeshalala mapema sana kwa kuchoka. Kwa sababu kwamba Zuchu jana aliruka anajua isee. Kwa sababu kwamba hamna mapenzi ya Zuchu kwa Diamond Platnumz ni kiki tu. Siku mtakuja kunambia Monde aliahidi watu kama huyu mwaka ni wake sasa. Mtakuja kuniambia siku moja. Do. Haya bwana.